Umefanyika uzinduzi wa duka linalouza vitu vya ndani linalotambulika kama Discount Center mkoani Dodoma. Duka hili linauza vitu vya ndani kama vile maduvet, makapet, sofa, vitanda, mito, vyombo pamoja na vitu vingine vingi. Duka hili limezinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Watu wengine maarufu walikuwa sehemu ya uzinduzi huo wakiongozwa na mtangazaji kutoka Wasafi FM Maulid Kitenge. Mengi yaliendelea katika uzinduzi huo likiwemo zoezi la ukataji wa keki lililoongozwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli kama sehemu ya ufunguzi wa duka hilo. Wakazi wa Dodoma pia walijitokeza kununua baadhi ya vitu katika duka hilo siku hii ya ufunguzi. Ngasa TV tulifika katika duka hilo kwa ajili ya kujionea vile vyote ambavyo vinapatikana humo. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kwa update zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Discount Center, all for your home.
Center, na sisi katika jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, manake kufungua biashara, biashara zimefunguka nchi, uwekezaji unafanyika, wawekezaji wa ndani hawa ni ndugu zetu wa Discount, wamekuwa kwa muda mrefu Tanzania na uwekezaji wao kila mmoja anaujua, manake wamekuwa wakifanya biashara hii ya vitu vya nyumbani, wanauza makapeti ya nyumbani, makapeti ya ofisini, wanauza masofa, yani unazungumza kitu chote, mapazia, maduvet, mashuka, vitanda, yani furniture zote hawa wakubwa wamekuwa wakiuza. Sasa wakasema bwana, kwa sababu nchi iko Dodoma, makao makuu ya nchi Dodoma, na sisi twende Dodoma. Hii leo ndio unakuja kutuzindulia duka letu la Dodoma. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana utuzindulie duka letu la Discount Center hapa Dodoma. Sisi tumewafuata wana Dodoma na tunaamini Dodoma imechangamka kibiashara. Wewe unaijua vizuri, maana ndio mwenyeji wetu hapa. Ndio. Basi karibu na angalau tuambie maneno mawili matatu kabla ya kutuzindulia duka letu.
Nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu ambaye amejalia asubuhi hii ya leo tarehe 22 ya mwezi huu wa 7 mwaka
Ndio. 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 Ndio.
na nafikiri ni siku ambayo kuandika historia yake itakuwa rahisi sana kwa sababu pia matukio mengine yanayoendelea kwenye makao makuu ya nchi lakini pia nchini kwa ujumla.
Ndio.
Utafahamu Mheshimiwa Rais kama ulivyoongea vizuri Maulid, anatekeleza kwa vitendo dhamira ya baba wa taifa ya kuhamisha makao makuu hapa Dodoma, na tumejenga serikali ya awamu ya 6, mji wa serikali pamoja na serikali ya awamu ya 5. Na kwenye mji wa serikali tunapozungumza leo, ujenzi unaendelea kwa kasi wa eneo la maadhimisho ya mashujaa.
Ndio.
Tarehe 25 ya mwezi wa 7 ni siku ya mashujaa na ujenzi ule unaendelea, na Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi tarehe 25. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya jambo hilo. Lakini pia kesho kuna NBC Marathon.
Ndio. Dodoma imechangamka.
Joto lake limeanza tangu jana pale Bambalaga.
Ndio.
Na kama ulivyoongea vizuri, ujio wa serikali Dodoma umevuta pia wadau wengine, na sisi tunawapongeza sana, na matukio mengine mengi ya hamasa yanafanyika. NBC Marathon inatarajiwa kuwa na washiriki pamoja na wasindikizaji wasiopungua 7,000. Kwa hiyo hawa wakija wanapata pia nafasi ya kutembelea mji wetu na kuona fursa zilizopo. Kwenye sensa ya watu na makazi, Dodoma kama mkoa ina watu karibu milioni 3,085,000, na kasi yake ya ukuaji inaikaribia Dar es Salaam ambayo ina watu milioni 6 miaka yote hii tangu wawe jiji. Kwa hiyo unachoweza kusema ni kwamba ujio wa serikali umekaribisha pia ujio wa wawekezaji wakubwa, wadogo na wakati, wa ndani na nje ya nchi. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wamiliki na wawekezaji hawa Discount Center kwa kuchagua kuwekeza makao makuu ya nchi. Wamechagua sehemu sawasawa. Nitapata nafasi baada ya kunikaribisha hapa kuingia na kuona huduma zilizopo. Lakini kama ulivyoongea, mimi hao nawajua siku nyingi, wana maduka maeneo mengine mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo imani yangu ni kwamba ubora wa huduma zao, ubora wa bidhaa zao kama ilivyo kwenye maeneo mengine ya nchi pia utakuwepo hapa Dodoma. Na kasi ya ujenzi wa mji wa Dodoma kwa maana ya real estate, makazi ya viongozi, makazi ya wageni, makazi ya mabalozi, uhitaji wa samani na vitu vya nyumbani ni mkubwa sana. Kwa hiyo wamekuja katika wakati mwafaka kabisa, na sisi kwenye serikali tuwahakikishie mashirikiano Tuwahakikishie usalama wa uwekezaji wao, usalama wa mtaji wao na usalama wa wateja pia wanaokuja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo mengine nitayasema pengine baada ya kuona, lakini pia niwapongeze kwa dhati, wamemchagua mtu sawasawa kuwa balozi wao.
Ndio.
Na mimi Maulid nakufahamu siku nyingi Kitenge, naamini kazi hii unaifanya vizuri.
Ndio. Naam, asante sana.
Maelezo yako tu ya mwanzo hapa, yule balozi ambaye amekamilika sana, hongera sana kwa kazi hizo na karibuni sana Dodoma.
Ndio, ndio. Asante sana, asante. Asante sana.
Sisi hapa Dodoma tunaamini ya kwamba ni fahari ya Watanzania.
Ndio.
Na niwafikishie salamu za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule.
Ndio.
Anafahamu niko hapa, akasema bwana yeye ameshindwa kufika, lakini wadau hawa na yeye angetamani aje waunge mkono na atakuja kwa nafasi yake kuja kuwatembelea pamoja na mbunge wangu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa bahati yupo kwenye ziara Kagera, lakini pia yeye otherwise angekuwepo hapa na pia angeweza kuwaunga mkono.
Ndio.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na imani uzinduzi wa duka hili utafunika ile siku ya wananchi kule Dar es Salaam.
Ndio. Sasa hapo.
Okay, Dodoma, tupo Dodoma kwa sababu tumepata fursa Dodoma. Kwa sababu nyingine ni kwamba wakati tunafanya uchunguzi wa masoko tumeona kuna uhitaji mkubwa Dodoma. Watu wa Dodoma wanahitaji vitu ambavyo vina ubora wa hali ya juu na bei zetu ni nafuu vile vile. Na kingine kilichotupelekea kuwa Dodoma ni kuwa makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma. Napenda kuwakaribisha wakazi wa Dodoma, niwaambie wasiogope muonekano wa duka letu. Bidhaa zetu zinamtosha Mtanzania yoyote. Maanake tuna bidhaa kuanzia shilingi 4,500 kwenda juu. Na bidhaa zetu zina ubora. Kwa hiyo mtu anaweza kupendezesha nyumba yake kwa bidhaa ya Discount Center hata awe na uwezo kiasi gani.
Naitwa Amri Kibwana, afisa biashara halmashauri ya jiji Dodoma. Tunashukuru ujio wa watu wa Discount Rate kwa sababu wao wanaongeza au kuendeleza chachu ya uwekezaji katika mji wetu Dodoma. Na kwa bahati nzuri sana Dodoma hii inakuwa na Dodoma ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo ujio wa kampuni yenu tafsiri yake ni kwamba ni kusogeza huduma karibu na pengine ni huduma bora zaidi. Na kwa namna jina lenyewe lilivyo, dhahiri kwamba hii ni habari njema kwetu kwa wana Dodoma, kwa sababu wanaweza kupata bidhaa bora kwa wingi, lakini kwa bei nafuu. Na hii si tu kwa wana Dodoma, lakini pia hata kwa mikoa jirani ya Dodoma. Na vizuri mmeeleza wazi kwamba katika market segmentation yenu nyinyi mmeangalia wote, mmeangalia watu wenye uwezo mdogo, mmeangalia watu wenye uwezo mkubwa, na mmeangalia pia watu wenye uwezo wa kati. Kwetu sisi ni habari njema. Kama serikali tunawakaribisheni, kwa sababu ndio kitu kikubwa sasa hivi tunachokifanya, kuhimiza uwekezaji katika nchi yetu na particular katika mkoa wetu wa Dodoma na jiji la Dodoma. Na niseme wazi kwamba fursa zipo. Tunaona namna mji wetu unavyokuwa kwa kasi, tunaona namna ongezeko kubwa la idadi ya wakazi wana Dodoma. Kwa hiyo habari hii ni njema kwetu sisi na kwa majirani zetu na kwa wilaya zote za mkoa wetu wa Dodoma. Uzinduzi huu wa leo ni faraja kwetu, na niseme wazi kwamba tumepata faraja hiyo, tunawakaribisheni sana. Sisi kama serikali, kazi yetu kubwa hasa kusema kweli ni kutengeneza mazingira ya uwekezaji, kutengeneza iwe ni viwanda, iwe ni biashara, iwe ni uwekezaji wa aina hii. Kwa hiyo karibuni sana, na kazi kubwa ya serikali kusema kweli ni kuweka mazingira bora ya uwekezaji, na ndicho serikali inachokifanya, kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira bora kwa kupitia taasisi mbalimbali, urasimishaji biashara, TBS na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niseme wazi kwamba karibuni sana Dodoma. Dodoma ni ya kwetu, karibuni tujenge Dodoma. Karibuni sana. Asante sana.